Karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inaikuwa kwa kasi sana duniani. Baba Mungu ametulinda, ametuhifadhi, ametupa uwezo, ametupa kibali. Tumevuka kalenda ya Mungu, si kama wanadamu. Tumeingia ndani mwa kalenda ya Mungu ya mwaka wa 2025. Nasema karibu popote ulipo msikilizaji wetu ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inaikuwa kwa kasi sana duniani. Bwana ametulinda, ametuhifadhi kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Bwana ni mwema na ni mwaminifu, na uaminifu wake ni mkubwa kabisa. Jina langu ni Mathew Ndeva na wadha wako wa kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini, majira ya asubuhi. Nasema asanteni sana. Nimeona watu wakubwa sana, watu wa maana sana wako pamoja nami asubuhi hii. Asanteni na karibu.
Wakati kama huu mkeo Sara atakuwa ananyonyesha, naye ataitwa mama wa mataifa.
Yaani nyakati na wakati kama huu ujao, mkeo Sara atakuwa ananyonyesha. Hii inamaanisha Mungu atakulinda. Mwaka huu ni mwaka wa baraka zako. Usife moyo, usikate tamaa. Amini Mungu yupo na mambo yote yanawezekana. Ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yake inaikuwa kwa kasi sana duniani. Asante na karibu.
Ya mwanadamu.
Ya mawazo ya Mungu ni mema kwetu, anatuwazia mema, na mwaka huu mawazo ya Mungu ni mema juu ya maisha yetu. Asante sana Sophie Shimuli, popote ulipo, neema ya Baba inatosha. Uinuliwe, Mungu akutende mema. Asante sana Esther Wechuli, nimekuona. Neema ya Baba asubuhi njema ikutawale. Fredi MC Otieno, popote ulipo, Baba Mungu akutunza, akubariki kabisa. Omosori Bweke Susu, Mungu ni mwema, neema ya Baba ni kubwa kwako. Charles Lwanga, asante sana, ujumbe wako kila wakati na uona. Mwaka huu fanikiwa, Bwana apanue ori yako, apanue njia zako, akufanikisha katika safari yako sana. Asante kabisa Charles Karakacha, Mungu ni mwema, anatenda makubwa, baraka tele zinakuandama. Ezekiel Angwalo, nimekuona pia, mtu wa baraka kabisa, barikiwa, inuliwa. Beti Ndimu, popote ulipo, asubuhi njema, pokea baraka za Mungu na Bwana majeshi akubariki kabisa. Asante sana James Ouna, nimekuona majira haya asubuhi, neema ya Baba inatosha. Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Bitok, nimekuona, nasema asanteni sana kwa nafasi hii nzuri sana ya kuamka mapema na kuwa wasikilizaji wa Radio Fortune Africa, kibali kinatosha. Evelyn Mado Kavai, nimekuona pia mama, barikiwa popote ulipo na kwa moyo mkuu ulionao. Mwaka huu ufanikiwe, uinuliwe na utende mema kabisa. Lydia Nyaboke, Baba watende mema, wainue popote mlipo, kwa kibali cha Mungu kikae pamoja nanyi. Neema ya Baba inatosha. Asante sana, asante sana Browson Adagala, nimekuona pia, nasema Bwana akulinda, akubariki, akupe kibali cha kutosha. Mungu wa Israeli akutumikie katika habari zilizo njema kabisa, na asubuhi njema upate kibali cha kutosha, na Bwana akuinue na apanue mipaka zako katika jina lake. Asante. Ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Naamini Mungu atawapa siku iliyo njema tena ya baraka kabisa, na utukufu wake utakuwa nanyi, na kalenda ya Bwana iwaandame. Mungu awatende mema, Mungu awazingire, jina lenyu lipatikane kwa vitabu vya Mungu. Mungu leo mwaka huu abariki kazi ya mikono yenu. Nyinyi ni watu wa dhamana sana. Waambieni wengine redio iko hapa, redio kubwa kabisa, Radio Fortune Africa. Tunasema karibuni popote mlipo, na siku zote tunasema turejee kwa mizizi, back to the roots, turejee mpaka kwa mizizi, kwa shina lake, na hapo takapotoka mti ule ambao harufu yake ipo na maji yapo, jinsi unavyoona yale harufu ya maji tu utamea na mti ule utakuwa mkubwa. Usikate tamaa, jipe moyo, kesho ni kubwa zaidi ya jana yako. Asante na karibu.